Ya mioyo yenu yatiwe nuru. Manake kuna kitu ambacho natakiwa kione. Kinachotesa kanisa, hatuna macho ya rohoni. Anasema macho ya mioyo, manake nafsi yako ione kitu. Unapoona, manake nimetafuta kwenye Biblia zingine, nikatafuta, nasema tu nafsi, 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 moyo, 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 moyo. Hajasema roho, moyo, moyo, nimesema moyo. Moyo ni nguvu ya utendaji inayotenda kazi ndani ya mtu kisheria. Ni nguvu ya nini? Kwenye moyo kuna milango saba. Sasa unaposikia moyo, si roho, moyo, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue mwito wake. Mwito manake ni wito aliyetupa pale, nasema pale alipomfua Yesu kaburini katikati ya wafu. Ehe, angalia na urithi aliyotupa jinsi ulivyo. Angalia urithi manake ni kitu cha thamani tulizopokea baada ya kufa kwa Yesu na kufuka. Angalia ule urithi tuliopokea sasa, angalia tukafanyika kuwa, hebu sema kuwa warithi wa utajiri wa ufalme wa Mungu. Unatosema nini ya nguvu? Aha, kwa tukawa warithi wa tabia ya ufalme wa Mungu. Manake utajiri wa kwanza ambao Yesu ametupa ni tabia. Fanya hivi, sema tabia. Tabia ni, angalia, ni hali unaopitia kimaisha ya kiroho. Sikiliza. Tabia ya mtu aliyeokoka, aliyekutana na Yesu na alipokea urithi, huwa na tabia tatu. Andika hiyo point hiyo. Nishika na Roho Mtakatifu. Amen. Ana tabia ngapi? Tatu. Moja, ana tabia ya upendo, sababu Yesu ana upendo. Mbili, ana matumaini. Tatu, ana imani thabiti. Hiyo ndio tabia ya ulimwengu wa roho ambayo Yesu ametupa. Sasa alipotupa ile urithi, angalia, akakibomoa kile kiambaza. Hebu sema kiambaza. Fanya kiambaza, sema kiambaza. Kilichotutenga na Mungu, akatupatanisha na Mungu tukawa nafsi moja. Tuliokuwa wawili sasa tukawa kitu kimoja. Kwa hiyo ina maana Yesu alichokifanya, kazi alifanya, angalia, alituunganisha tukawa kitu kimoja na Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba ule ufa, hebu sema ule ufa. Hebu sema ule ufa uliotoka na Mungu. Sasa Yesu akafanyaje? Akaondoa. Yaani sana nyumba ilipata ufa, angalia, ukatafuta namna ukafanyaje? Ukakiziba ufa, angalia, sakafu yote ikafanyaje? Hebu sema ikaunganika. Haleluya. Leo nataka nifundishe kitu cha ajabu sana. Sema amen. Sema amen. Sikiliza. Tuliokuwa wawili tumekuwa kitu. Juzi nimekwambia maana msalaba ni upatanisho. Ni kati ya mwanadamu na Mungu. Ndio kazi ya msalaba. Angalia. Msalaba ina kaskazini, ina mashariki, ina kusini. Ndio maana angalia imewekwa amen. Mnaangalia hapa. Hapa ni wapi? Na uhakika? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapo mmebeba. Kwa hiyo maana kwamba kwa kazi ya msalaba ndio hiyo. Kwa wengi wao hawafahamu hiyo siri. Kwamba okay, upatanisho, angalia, kuna pepo nne katika dunia. Pepo nne hiyo. Na kazi hizo pepo nne ni kuachilia kile kilichoachiliwa kisheria. Bwana asifiwe. Sasa kazi ya msalaba ni upatanisho. Kwa ina maana kwamba hizo pepo nne ambayo Mungu ameweka katika ulimwengu wa roho ndio inatuza kisheria. Ule urithi tuliopokea sasa sio urithi na kuitwa, hapana, na kuitwa tena vishoria, hapana, ni wana kihalisi na kihalali kabisa ambayo tunalisi mali ya baba yetu. Sema amen.